Lazima uwe katika wakati unaofaa. Wakati unaofaa ni mzuri zaidi. Kwa sisi saizi huu ndio wakati wetu. Huu ni wakati, kwanza ni wakati wa kufanya kazi kwa bidii, si ndio? Huu ni wakati wa kutoleta utani katika kazi. Huu ni wakati wa kuwekeza. Haleluya. Huu ni wakati wa kuachana na mambo ya kipuuzi. Haleluya. Lazima utembee kwenye wakati unaofaa. Wakati unaofaa. Kuna kipindi saizi unaweza kuambia huu ni wakati wako unaofaa, lakini ukajiona mbona kama nilichelewa. Hapana. Kwa kuwa leo upo, maana yake umewahi. Unawezekana ungekuja wakati umekuwa bibi au babu. Huu sasa ni wakati wako unaofaa. Haleluya. Lazima tuzingatie muda. Wakati. Wakati. Haleluya. Huu ni wakati wa kuwatengeneza watoto wetu hao. Hawa watoto hao kuwatengeneza kwa ajili ya mambo ya music. Kuna mwalimu pale nimeona kuna jamaa tena umezigonga ngoma. Kan, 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 yani mpaka mwenyewe unajikuta yani kama ulikuwa ni mzembe mzembe unacheza. Mama vipi? Mwagona. Huyu ndio mama ushuhuda huyu. Wakati unaofaa ndio sasa. Tufanye kazi kwa bidii. Mwambie mwenzako fanya kazi kwa bidii. Usilete uzembe. Kufanya kazi kwa bidii kuna umuhimu sana kwenye maisha yetu. Kufanya kazi kwa bidii. Yaani madam Mungu ameiweka nguvu ndani yako na afya, huu ni wakati wa kuchapa kazi kwa bidii. Kama ni kuimba, imba sana. Haleluya. Kuna wakati unaokuja wa kuchoka. Yaani automatic unajikuta tu unachoka. Haleluya.